Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, na tupo tena katika anwani yetu ile ile ambayo tunasoma UISLAMU TUWE KINA NANI, ama tunasoma UISLAMU TUWE KINA NANI, na tupo na Shekhe Yusuf Diwani Al-Ghazali kuweza kuchambua yale ambayo jana yamezungumzwa na mengi tumeweza kuyajua na tumeweza kuyapata faida mbalimbali kutoka kwa Shekhe Yusuf Diwani. Na tunaendelea na mada zetu na tunaendelea katika anwani ile ile, hatutoki, bali tunataka kuchambua yaliyokuwepo katika Uislamu wetu tuweze kujifunza na kuelimika. Kikubwa tunapeleka maambukizi yaliyokuwa bora kabisa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tukutane Waislamu basi kwa kusalimiana salamu iliyokuwa bora. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali mwalimu wangu?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tupo katika masiku ya mwisho kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naam. Naam. Sawa sawa mwalimu.
Tayyib.
Na mwalimu, leo tunaendelea na mada yetu na anwani yetu ile ile tunatembea nayo, tunasoma UISLAMU TUWE AKINA NANI.
Sahih.
Jana tuliweza kusoma katika masomo yetu ya Kiislamu ikiwemo balagha, fiki, swafa na mengineyo. Je, ni kwa ajili ya malipo ya akhira? Na tukaendelea na tukaona baadhi ya maswali na tukayajibu vizuri kabisa ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Sasa leo tunataka tufahamu ikiwa kwa elimu ya akhira tunapata malipo, malipo ya aina gani mwalimu?
Sahih.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad Naam, ndugu yangu al-akhi Sheikh Ramadhan, ni hakika kabisa katika kipindi hiki chenye anwani inayosema tunasoma UISLAMU ILI TUWE WAKINA NANI.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam mwalimu. Naam mwalimu.
Lakini kadhalika hapa kuna swali ambalo umekuja nalo katika siku ya leo katika masala ya malipo ya akhira.
Naam. Ya akhira. Sawa sawa.
Je, ikiwa tunasoma na lengo miongoni mwa malengo ni kupata malipo ya akhira, je, haya malipo ya akhira tunayapataje?
Naam.
Al-akhi Sheikh Ramadhan, bila shaka tunaposema malipo ya akhira ni yale ambayo tunayoyaandaa sisi wenyewe hapa duniani.
Sawa sawa.
Yupo msemi mmoja anasema katika jambo linaloshangaza, min alajabil ajib, katika jambo linaloshangaza, antakuna aljannatu arduha samawatu wal ard. Anasema ni pale ambapo pepo upana wake ni kama vile mbingu na ardhi. Lakini kinachoshangaza wewe hapo ulipo ukawa ni mtu ambaye la takunu nasibatun minha, haikuwa ukiwa na nafasi yoyote hata kama ni kijinafasi kidogo katika sehemu ya pepo hiyo yenye upana wa hali ya juu, ukawa wewe huna hata kasehemu kadogo katika hali ya namna hiyo. Ni kitu kinachoshangaza sana sana sana. Kwa hali ifuatayo, tunasoma ili tupate malipo ya akhera. Malipo ya akhera hayaji kwa mtu kusoma. Hiki naomba unielewe al-akhi Sheikh Ramadhan.
Naam Sheikh.
Malipo ya akhera hayapatikani kwa mtu kusoma. Labda amesoma sana fiqhi, amesoma sana balagha, amesoma sana sarfa, amesoma usulul fiqh, mustalahul hadith, kasoma sana tafasiri alquran, fasiri za wanavyoni mbalimbali, ikawa hiyo ni sababu ya mtu huyu kupata malipo ya akhera.
Naam.
Haiwi hivyo, bali malipo ya akhera hupatikana kwa wewe kuyafanya matendo yatakayopelekea akhera yenyewe iweze kuwa ni mwenye kuweka akiba yako katika hali za aina kadha.
Naam.
Mfano, kutoa sadaka ni kutengeneza akhera, maana yake ni kutaraji malipo ya akhera, sio kusoma sana dini ndiyo kutakufanya wewe na malipo mazuri akhera. La, bali kufanya matendo yanayokupa pointi akhera ndiyo yatakayokufanya wewe uwe na malipo mazuri akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali ya namna hii, malipo ya akhera yanategemea matendo unayoyafanya wewe, na hasa kitu kinachoitwa ibada.
Sawa sawa.
Ibada ni nini? Hili ndio swali la msingi. Tunaposema ibada, maana yake ni nini? Ni ismul jam'i au ismu jami'i, ni jina lilokusanya kullu ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal af'ali wal a'mali. Katika matendo ambayo ibada ni kila kile ambacho anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia, ikiwa ni kuanzia maneno. Yapo maneno ukisema yanakuwa ibada kwa sababu yanawajibisha upate thawabu, kama vile kusoma Qur'an. Lakini kadhalika wal af'al, na yapo matendo ambayo ukiyafanya ni ibada, yanasababisha wewe kupata thawabu katika matendo yale. Kwa maana hiyo sasa unalipwa akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wal a'mal, pamoja na amal. Nikisema amal, maana yake kunakuwa na muamala baina yako na baina ya mtu mwingine. Kuna matendo ambayo ni muamala, yani tunafanyiana, wewe unanifanyia mimi na mimi nakufanyia wewe.
Naam.
Hapa tunapata thawabu, malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala yanahifadhiwa katika hazina ya akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mfano hayo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ilmu ya Uislamu haishii katika kusoma tu basi mtu awe tayari amepata malipo ya akhera, la, bali malipo ya akhera yanakuja kutokana na matendo ya kile ambacho wewe umekisoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri nitakuwa nimejibu swali lako kwa uwezo wake Allah tabaraka wa ta'ala.
Kwa hiyo mwalimu, unataka kuniambia labda huyu mtu ambaye mwenye elimu amesoma fikihi, akasoma balagha, akasoma swafa na elimu nyingi nyingi ambazo zipo katika dini yetu, alafu akakaa nayo tu elimu akasema kwamba mimi hii elimu yangu basi peponi, kwa kuwa nimesoma basi mimi naenda.
Sahihi. Nitakwenda? La, haiwezi kuwa hivyo. Ilmu bila kuifanyia haiwi,
Sawa sawa.
bila kuifanyia haiwi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametueleza mfano wa mtu ambaye ameisoma Qur'an alafu asifanyie kazi ni sawa na mti ambao una matunda, lakini matunda yenyewe hayana harufu, hayaivi hayo matunda. Kwa maana yake hayana manufaa kwa watu. Ni matunda lakini watu hawawezi kula hayo matunda, hawawezi kuchuma wakafanikiwa nayo au wakanufaika nayo hayo matunda. Kwa hiyo ndio mfano wa mtu aliyoisoma Qur'an alafu asifanyie kazi.
Asifanyie kazi.
Na kuifanyia kazi tunaposema al-akhi Sheikh Ramadhan, maana yake kuna nyanja nyingi sana ambazo tutaziona hapo mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Sawa sawa mwalimu.
Naam.
Sasa mwalimu, ikiwa tunaweza kufanya tuweze kuishi vizuri hii elimu ya duniani, je, kwa namna gani ambayo tunaweza kufaidika nayo? Na tunaona kwamba kuna usemi unasema elimu na matendo.
Sahihi kabisa.
Naam.
Na hapo ndio mahala hasa ambapo nilipokuwa napataka zaidi al-akhi Sheikh Ramadhan.
Naam.
Unajua sisi tuna maneno tunasema inna sa'ya wara al-ma'rifati al-ilmiya lahu hadfan.
Naam.
Tunasema siku zote mtu anapotembea nyuma ya maarifa ya kiilmu, kwa katika hali ya namna hiyo kuna malengo mawili, yani kuna shabaha za aina mbili kwa mtu kuwa na ilmu, yani kusoma.
Sawa.
Ukisoma ilmu yoyote ile, usome ilmu ya istratijia, maswala ya kimikakati, basi lazima uwe na lengo ya kusoma kwako ni nini.
Sawa sawa.
Lakini ukisoma ilmu ya fiqh lazima uwe na lengo ya hiyo ilmu unayosoma, lengo lako wewe nini kwa kusoma ilmu hiyo.
Nini? Sawa sawa.
Ukisoma ilmu ya mustalah, masala ya hadithi na nini, lazima uwe na lengo, lengo lako wewe ni nini. Na hapa ndipo mahala ambapo wengi katika wasomi ambao tunakwenda kusoma katika jamiati mbalimbali tunajikuta tunasoma masomo mbalimbali bila kuwa na malengo.
Sawa sawa.
Matokeo yake sasa mambo yanakuja kuwa magumu sana baada ya kurudi kutoka katika sehemu za masomo yetu.
Naam.
Kwa hiyo sisi tuna maneno tunasema inna sa'ya waraa almarifati alilmiya lahu hadfan, hakika kwenda nyuma ya malengo ya kiilmu kunakuwa na hadfu mbili, shabaha za aina mbili. Moja, tahqiqu lmanfaati lilinsan, ni kutengeneza uhakika wa manfaa kwa mwanadamu. Kwa maana hiyo tunaamini msomi yoyote aliyesoma, iwe masomo yanayoitwa ya dini, yawe masomo yanayoitwa ya dunia, lengo la msingi ni kuhakikisha uhakika wa manfaa kwa mwanadamu. Sasa manfaa kwa mwanadamu haifai kuwa ni manfaa ya sehemu moja, labda akhera peke yake, la, bali ni manfaa yaanzie hapa duniani, lakini kadhalika na kwa manfaa hayo yampeleke huyu mwanadamu akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Akhera. Sawa sawa.
Lakini sio manfaa tu kwa mwanadamu, waktishafu na kubaini na kugundua vitu vingi, ndio malengo ya ilmu. Yani ukiwa na ilmu maana yake utuletee uvumbuzi. Umegundua nini katika ilmu uliyosoma?
Naam.
Umesoma ilmu ya falsafa mathalan, ukasoma ilmu ya sarfa mathalan, ukasoma ilmu ya mustalah, ukasoma ilmu ya fiqhi. Je, katika ilmu hizi umegundua kitu gani katika ilmu ambayo wewe umeisoma?
Nini?
Hapa ndio kunakuwa na maarifa ya kiilmu. Lakini wafahamu alalami, na malengo ya kusoma ni kujua ulimwengu unavyokwenda.
Sawa sawa.
Lazima kwa ilmu ya sarfa tuliyosoma, kwa ilmu ya fiqhi tuliyosoma, itubainishie ulimwengu unakwendaje biidhnillah subhanahu wa ta'ala, walkauni min haulina. Kuna vitu kadha vinajitokeza siku baada ya siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama haya, basi ilmu tunazosoma ziende zikatufahamisha katika hali za namna hiyo.
Na hapo mwalimu, unapozungumzia kwamba kuna vitu ambavyo vinatokea na ambavyo vimetoka katika elimu, ili naona kwamba baadhi ya vitu ambavyo vinatutokea ukija katika elimu nayo ndio unakuta tayari vishaelezea nini cha kufanya.
Sahihi. Sahihi kabisa, na ndio maana ya ilmu. Alafu ilmu kanuni jinsi ilivyo inataka iktishafa, yani uwe ni mtu ambaye mdadisi sana, mgunduzi sana wa majambo. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya Qur'an, anasema aqimis sala, sawa, simamisha sala, liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajri.
Naam.
Unaona, Allah anasema aqimis sala, simamisha sala.
Swala sawa sawa.
Maana yake ziswalini sala kutokana na nyakati zake, liduluki shamsi, kutokana na namna jua linavyokwenda ndio linaweza kuwapeni maarifa ya kujua nyakati za sala. Hapa sasa, kwa kuwa Allah amesema jua jinsi linavyokwenda, swali ni moja la msingi. Kwa nini vipindi vya sala vikawa katika utaratibu huu? Hapa sasa mimi na wewe inatakiwa tuzame biidhnillah, ili swala itufundishe mambo makubwa na swala ituelekeze kuwa katika hali ya namna hii. Kuna taratibu za mwanadamu kuishi vizuri akiwa na fedha na kila kitu hapa duniani na akitaraji malipo bora ya akhera biidhnillah. Kwa mfano, wakati wa sala ya subhi, yani ule wakati wa sala ya subhi, alfajiri inapochomoza, tumeambiwa tunyanyuke kutoka katika vitanda, tuchukue udhu, tusali swala ya alfajiri au sala ya subhi.
Naam.
Uite subhi au alfajiri, yote ni kitu kimoja tunachokikusudia.
Naam. Sawa sawa.
Sasa hapa kuna nini? Kitaalamu na kimaarifa, kuna aina ya vitu vinavyoitwa alghaz alcortisol.
Naam.
Alghaz kwa maana ni mfumo wa gesi. Gesi hiyo huwa inashuka inakuja duniani, na gesi hiyo inaitwa alcortisol. Moja katika kazi zake za msingi ni kufanya akili kuwa imetulia vizuri, lakini kadhalika kumfanya mwanadamu kuwa katika utulivu uliokuwa bora sana.
Naam.
Na ndio maana utaona nyakati hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha sahaba zake, au nyakati hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndizo nyakati zilizothibiti kwa Mtume kuwafasiria ndoto masahaba zake, kwa sababu wakati huo bado akili imetulia katika hali za aina kadhaa. Jua linapochomoza, kiwango cha aina ya gesi inaitwa alcortisol katika hewa inapungua.
Kutokana na namna muda unavyokwenda, ile gesi inafanyaje? Inapungua. Itakwenda mpaka wakati wa duha, itaanza kupanda tena kidogo kidogo mpaka unafika wakati wa dhuhuri. Tunaambiwa tena tukachukue udhu, kadhalika tusali sala ya dhuhuri.
Ya dhuhuri.
Baada ya sala ya dhuhuri, ile gesi ya alcortisol itakwenda tena inapungua mpaka itapofikia wakati wa sala ya laasiri.
Naam. Naam.
Hapa tena tunaambiwa tuchukue udhu tuswali sala ya laasiri. Kuna mambo makubwa sana ambapo hapa dini inatufunza mimi pamoja nawe na ndugu yangu mfuatiliaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Nini tunajifunza? Inatufunza hivi katika masala ya kiilmu, yani ilmu yoyote ambayo tutakayesoma isibakie kuwa ni ilmu katika madaftari au katika vitabu, na mtu akatembea hali anasema ana alimun kabir, mimi ni mwanachuoni mkubwa, mimi najua mambo mengi, mimi ndio najua usahihi wa dini.
Naam. Sawa sawa. Kubwa sana.
Asitembee mtu katika mazingira kama hayo, alafu yale aliyoyasoma hayatendei kwa vitendo.
Sawa.
Alilmu bilamali, ilmu na matendo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa.
Na hapa inatubainishia hivi al-akhi Sheikh Ramadhan,
Naam.
ukisoma katika masomo ya fiqhi, nataka mtu aone kwa umakini hapa.
Sawa sawa.
Ukisoma katika masomo ya fiqhi utakuta inakufundisha namna ya kuswali swala tano. Unasalije? Je, adhuhuri na rakaa ngapi? La asri na rakaa ngapi? Unaswali namna gani? Ukirukuu unasema nini? Ukisujudu unasema nini? Kila kitu utakuta imefundisha vizuri kabisa ilmu ya fiqh, kwa maana ilmu ya utambuzi katika masala mazima ya dini tukufu ya Kiislamu.
Sawa sawa.
Sasa ukisoma al-akhi Sheikh Ramadhan, alafu ile ilmu yako ya fiqh ya kuijua sala ikaishia hivyo, alafu swala huswali, hii inakuwa na manufaa gani?
Allahu akbar.
La yantafi, haina manufaa, la tantafiu bihi, huwezi kunufaika kwa hiyo ilmu ambayo ulikuwa nayo, ili mradi haujaingiza katika matendo katika hali za aina kadha.
Sawa sawa. Kujiingiza sawa.
Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Allah anasema hivi, unahisi wanaweza kuwa sawasawa wale ambao wamesoma wakajua na wakayaingiza yale waliyosoma katika matendo, na wale ambao pia hawajui na hawana mpango hata wa kujua, hawa wanaweza kuwa sawasawa? Allah anatubainishia kwamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya kwamba suala la kujua ni suala ambalo linakufanya wewe ambaye uliojua uwe tofauti kimawazo, tofauti kifikra, tofauti kimuonekano, tofauti kihali.
Naam. Sawa sawa.
Yani wewe uliosoma lazima hali yako pia ya kimaisha tuone ina tofauti na mtu ambaye hakusoma katika hali ya namna hii. Ndio Allah anatueleza katika mazingira kama haya. Kwa nini? Kwa sababu ilmu tunayoisoma tukiingiza katika matendo tutapata income, kwa maana fedha tutapata na malipo tutayapata biidhnillah.
Income, malipo.
Nitatoa mfano, tunaposwali, yani tumesoma fiqhi kisha tukachukua yale masomo ya fiqhi tukayaingiza katika matendo, kwa maana tumeisoma swala kisha tukaichukua ile swala tukaingiza katika matendo, tukaanza kuswali ile swala. Tunataraji nini baada ya kuwa tumeiswali ile swala?
Sawa sawa.
Bila shaka tunataraji thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala, kumbe thawabu inakuja kwa matendo ya swala, sio kwa kuisoma swala alafu masomo yakaishia katika vitabu.
Naam.
Basi ndio hivi maana yake hii swala inatufunza kumbe ilmu zote tulizozisoma zinahitaji tuziingize katika matendo ili tupate malipo kutokana na yale matendo tunayoyaingiza katika tulichokisoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Matendo.
Tumeswali, Allah anatupa thawabu kwa kuwa tumeswali, sio kwa kuwa tumeisoma swala alafu ikakaa kwenye vitabu. Bali ni kwa kuyafanya matendo ya ile swala ambayo tumeisoma kwenye vitabu kama mwongozo wa sisi kuyafanya hayo, na Allah subhanahu wa ta'ala sasa anatulipa thawabu kwa yale ambayo tumeyafanya kwa vitendo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hivi hivi ndivyo ilivyo, kwa maana swala inatubainishia kwamba chochote unachokisoma Kiingize katika matendo. Ukikiingiza kwenye matendo, bila shaka kitabadilika na kuwa maisha bora kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo matendo ya sala yanabadilika na kuwa maisha bora kwa anayeswali katika akhira yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa nataka nimalizie hapa, al-akhi Sheikh Ramadhan, tunapataje faida au tunapataje manfaa na kuwa na maisha mazuri katika masomo yetu ya dini tukufu ya Kiislamu? Ikhwani, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya Qur'an, anasema falyanzuril insanu mimma khuliqa. Huyu mwanadamu inatakiwa kwanza awe ni mtu makini sana katika kutafiti, kaumbwaje umbwaje huyu mwanadamu. Allah anasema tutafiti, tumjue mwanadamu kaumbwaje. Tukishamjua mwanadamu kaumbwaje, huyu mwanadamu anaweza kupata madhara. Akishapata madhara, tujue sulhu yake, tuna suluhu vipi madhara aliyoyapata. Tukishajua namna ya kusuluhu madhara aliyoyapata, wakati tunamsuluhu huyu mwanadamu, tutapata kipato biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sio, anaelewa vizuri hapa?
Nakuelewa mwalimu.
Na hiyo ndio maarifa ya Qur'an. Qur'ani na dini tukufu ya Kiislamu inataka tuishi vizuri sana hapa duniani. Tumiliki mali, tuwe na pesa nyingi, tuwe katika hali iliyokuwa bora kwa masomo hayo hayo ya dini ambayo tunayoyasoma. Sasa cha ajabu kinachoshangaza, wapo baadhi ya watu anahisi kwamba akishasoma masomo ya dini basi yale masomo ya dini ni kwa ajili ya akhera tu, duniani hayana maana yoyote ya kumsababisha yeye kuishi vizuri, hayana mpango. Ili aishi vizuri ni lazima awe na kazi nyingine nje ya kile alichokisomea yeye, ndio afanye hicho, akavue samaki, auze samaki, ndio apate hela fulani bwana. Wallahi anatafuta riziki halali. Akipata riziki kupitia fiqhi aliyosoma, baadhi ya watu wanakaa wanashangaa kwamba huyu anaibia watu. Subhanallah, hii inaonyesha ni namna gani watu tusivyoelewa nini maana ya ilmu. Hadafu ya ilmu tulivyosema ni nini? Tahqiqul manfaati lilinsani, ni kutengeneza uhakika wa manfaa kwa mwanadamu duniawiyan wa ukhrawia, manfaa ya hapa duniani na manfaa ya akhira. Manfaa ya duniani maana yake nini? Kumiliki, uwe na fedha. Manfaa duniani ni vipi? Yani uwe na mali, ndio maana ya manfaa ya duniani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani haiwezekani eti mtu anafanya mambo ya kishetani alafu apate sana, alafu wewe unafanya mambo ya Mwenyezi Mungu alafu wewe maskini sana. Yani magari mazuri yote waendeshe kina Diamond, kina nani wale waendeshe magari mazuri, majumba mazuri, waishi kina Diamond, alafu wewe shekhe umesoma vizuri dini yako, maisha magumu, eti ndio Uislamu wenyewe. Sio kweli, mimi siamini kitu cha namna hiyo. Qur'ani imetueleza vizuri kwa ufasaha wa hali ya aina yake.
Na hapo hapo mwalimu, kuna comment moja niliwahi kusoma kwa shekhe mmoja kwamba yeye ni mtu ambaye amepitia sana kuisoma hii Qur'ani na kuna mafunzo mengi mengi sana ambayo Mtume anasema kwamba kila maradhi yanakuwa na dawa.
Naam.
Sasa siku moja aliweza kuiweka dua ama niseme ni dawa zile, nakumbuka, kupitia kumsoma Mtume akaeleza vizuri, akamsoma vizuri Mtume, akasema kwamba maradhi fulani yanatibika hivi kutokana na tiba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sahih. Sahih. Sallallahu alayhi wasallam.
Pale chini kaandikwa tu comment ya mtu mmoja anasema, bwana hao ni wahuni tu. Sasa hapa nimepata ufunuo kwamba kumbe hii elimu ambayo shehe aliitoa kaifanyia nini?
Naam. Kaifanya kwa vitendo sahihi kabisa.
Kwa vitendo. Naam.
Na ilmu lazima tuingize katika matendo. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, huyu bwana alifanya mambo makubwa sana katika jambo la namna hiyo. Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ilmu, bahati mbaya wasomi wetu walio wengi kabisa, au tunaweza kusema ya kwamba tumetengenezewa fikra na Mayahudi katika yale malengo 19 ya kwamba tuwe ni watu wenye mipango midogo midogo katika dini yetu. Yani mipango yetu sisi ni midogo midogo katika dini yetu tukufu hii ya Kiislamu. Yani tusiwe na mipango mikubwa. Yani hii ndio hatari tuliokuwa nayo katika mazingira kama haya. Mtu anakwenda kusoma, akirudi wallahi hajijui yeye ni nani, Na wala wale ambao walikwenda kwao hawamjui pia ye ni nani. Basi ili mradi mambo yanakwenda katika hali ya aina kadha. Tunataraji na tunapenda watu wasome dini katika ufasaha wa hali ya juu, wameki maisha kuanzia hapa duniani, lakini kadhalika na wasijisahau katika kuziandaa vyema akhira zao. Yani Waislamu ni watu wanaopenda vitu vizuri, vitu vizuri, iwe mali ni kitu kizuri, basi tuwe ni watu ambao tunafanya kwa vitendo katika ilmu tuliyosoma, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi wa kufanikiwa katika hayo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu kizuri Waislamu tunapenda bwana, inshallah biidhnillahi alkarim.
Na mpenzi mtazamaji, mwalimu ameweza kuzungumza mengi sana ambayo ukiwa makini na ukiwa mwenye kuelewa na kujifunza, basi mengi umejifunza na kuelimika kupitia chaneli hii bora kabisa. Kikubwa ni subscribe, kulike, kucomment, kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification ambazo Sheikh Yusuph Diwani atakuwa anaachia ama kazi zinazozidi kwenda hewani. Kikubwa ni kujielewa na kujitambua sisi ambao tumesoma na sisi ambao hatujasoma. Tunaambiwa kwamba elimu tuigeuze kuwa matendo ili tuweze kupata pesa. Waislamu sisi matajiri sana inshallah. Lakini kabla ya kufunga kipindi chetu, Shekhe, labda nimuulize swali la mwisho ama niseme nimpe ukaribisho wa mwisho, wito wake kwa wasomi. Naam.
Mimi wito wangu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, ambao bila shaka nausema ni kwamba ilmu ya dini ni ilmu ambayo bila shaka biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala ina nafasi nzuri ya kumfanya kila mwenye ilmu kuishi vizuri, yani kuibadili kutoka kuwa ilmu na kuwa mali au kuwa pesa. Inawezekana na dini inaturuhusu na haina mushkili katika hilo. Twende katika darsa letu lijalo, tutaeleza vitu kwa ufasaha sana, mambo yatakwenda biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji, mimi nataka pesa. Na wewe pia je, unataka pesa? Basi fuatilia kipindi hiki maalumu ambacho tunasema anwani tunausoma Uislamu tuwe akina nani. Na msalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.